Kuna uzoefu ambao si jambo zuri ambao tumeuhisi au tumeu experience kwa eneo hili la Gando, Junguni na watu wa kisiwani Njao. Mheshimiwa, tunafanya jitihada zote hizi kwa maana kwamba tulisema hakuna ubaguzi, sote wamoja, sote ndugu na vitu kama hivyo. Lakini kuna bomba linalotoka hapa Gando kuelekea Njao, lile bomba linakatwa. Kuna watu wanakwenda wanalifukua, wanalikata, wanaweka saruji, wanaweka jiti, maji yanapatikana baadhi ya maeneo.
Na kama hawapo, najua baadhi yao wapo, kama wapo salamu washazisikia, waliokuwa hawapo tafadhalini naomba mkawafikishie salamu. Nasema hili kwa sababu nimechukia. Namlazimisha mkurugenzi afanye utaratibu wowote watu Gando wapate maji, na kweli tumeshirikiana mpaka mashine kasema kwamba tutafanya utaratibu mashine Jumatatu tutahakikisha watu wanapata maji. Watu wa Gando mjue kwamba mnaheshimiwa. Heshima ni kitu cha bure. Hichi nilichokisikia sikuridhika nacho, na niwaambie kwamba nitalifanyia kazi, na hawa watu lazima tuwatie mikononi. Hatuwezi kwenda hivyo. Maji ni ya watu wote. Maji ni mahitaji ya msingi, ni mahitaji ya lazima. Unapotoka ukafanya hivyo, ujue kwamba wewe hujifanyii wewe, hao unaowafanyia wana haki ya msingi kupata maji. Acheni mambo ya kizushi. Haya mambo hayana nafasi ndani ya awamu ya 8. Na mkurugenzi, nikwambie kwamba hili suala lifuatilie, na mimi natia watu wangu kwa sababu wapo. Hili suala mpaka lipatikane jibu, hatuwezi kuvumilia. Na niwaambie watu wa Gando, jipangeni. Mambo ya kipuuzi na mambo yaliyokuwa hayana maana yaacheni. Mara hii tuna tabia ya kunungunika, mnasema mnaletewa wageni. Mara hii mmeletewa mtoto wenu, mje munile. Ndio, kama ni kufanya vizuri mtafanya nyie, kama ni kufanya vibaya mtafanya nyie. Mumeletewa mfano. Sasa kama mtataka mimi niendelee na kazi, nyie ndio mtakaosema niendelee. Kama mkisema kwamba hapo basi, nyie ndio mtakao niondosha. Haya mambo mnayoyafanya hayatakiwi, na sitolivumilia suala hili. Mimi naamrisha kwamba maji yaletwe, lakini kuna watu wanaofanya vitendo vya uharamia. Nyinyi nyote ni watu wa Gando, hamwezi kufanyana vitu kama hivyo. Wale wanaofanya hivyo waache mara moja, na niwaambie kwamba tutakaye mbaini, hatua za kisheria tutachukua dhidi yake. Hatuwezi kuvumilia. Nasema hili kwa hisia. Nafahamu kuna watu hawaridhiki kuona maendeleo baadhi yetu. Acheni hayo mambo, nasema tuyaache. Serikali ya awamu ya 8 kazi yake ni kupeleka maendeleo kwa wananchi. Kama dhima kubwa ambayo tumepewa na serikali, sisi watendaji wa Mheshimiwa Rais tuacheni tufanye kazi. Anapotoka mtu au akatoka kikundi cha watu wakafanya mambo kinyume na utaratibu, tuambie kwamba serikali haitovumilia dhidi hiyo. Na niwaambie tutafuatilia, tukipewa taarifa hao watu tutahakikisha kwamba tumewadhibiti. Hamuwezi kufanya hivyo kwa sababu serikali ndio iliyo na jukumu ya kupeleka maji. Sasa hivi ndugu zangu, wazee wangu, mnalalamikia maji. Serikali inapoleta maji yaheshimiwe, na muwaheshimu na hao wanaofanya hii kazi. Nasikilikana nikisema hivi, watu wa Gando nawapa salamu zangu. Hawa watu waliofanya hivyo wapeni salamu, na niwaambie kwamba lazima tutawashughulikia. Hatuwezi tukawaachia, kwa sababu maji yanapoletwa watu wote wanatakiwa wapate maji. Unapotoka wewe ukaenda ukalikata bomba ukatia zege, katie nyumbani kwako. Naeleweka nikisema hivyo? Anayefanya hivyo akafanye nyumbani kwake, serikali yacheni ifanye kazi zake.